Crazy Rocket now available on PMBet.
Kama ambavyo Jerimulo ameshtushwa na hiyo taarifa, nao Singida Black Stars nao wameshtushwa nao. Sasa kupitia kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii wameweka nao taarifa kwa umma. Wanasema tumepokea kwa mshtuko.
Hiyo haina M3 hiyo.
Hii ni mbili.
Ah, okay.
Wanasema tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukifanyia kazi jambo hili. Idara ya habari na mawasiliano, Singida Black Stars Sports Club, Februari 5, 2025. Kweli unaweza kama mshtuko le?
Kama ni kweli, sidhani kama unaruhusiwa kumtambulisha mtu ambaye ana contract sehemu nyingine. Kama ni kweli hajapata taarifa zozote, na maana Young Africans itakuwa ime overstep kwenye hili swala, na wao ndo watatakiwa kuamua na ilipeleka mbali zaidi, au kama kawaida mpira yetu ya Kitanzania yanazungumzika.
Ndio.
Si unajua Tanzania kuna sehemu unatakiwa ufuate sheria ama kanuni, ila kuna ile njoo chemba yanazungumzika.
Ndio.
Lakini kama kweli Young Africans wamefanya mawasiliano na kocha peke yake na mpaka anafikia hatua ya kumtambulisha wakati huo haja clear vitu na timu nyingine, nafikiri sio nzuri sana. Yani sio nzuri sana kabisa, kwa sababu inaleta sintofahamu. Kumekuwa ni mwendelezo wa sintofahamu. Ametoka kuzungumza hapa Jerimulo kwamba Young Africans ilijidadavua kwamba ni timu ambayo inaenda kwenye transformation. Na kwenye transformation ina maana kuna kitu kinaitwa transparency, yani uwazi wa kile kitu ambacho unakifanya. Sasa kwenye transparency mara nyingi kumekuwa na question marks. Nakumbuka mimi pia nilikuwa na question, kwa nini hawa wachezaji hata wakipata majeraha peke yake hatuambiwi ni ya muda gani na ni jeraha la sehemu gani. Kuna muda inawezekana walimu wanalazimika kuwatumia wachezaji hata akiwa yuko kwenye full fitness yake, kwa sababu hakuna ile time frame ambayo tulipewa na tunatakiwa kuifuatilia. Lakini leo hii imeenda kuangukia kwenye eneo la makocha kuondoka, lakini pia makocha jinsi ambavyo wamekuwa wanaingia. Kwa hiyo nafikiri kuna hoja hapa, kama taratibu hazijafuatwa, kuna kanuni na sheria za kufuatwa baada ya hili tukio. Lakini Singida kama ataamua kwa Watanzania kama kawaida kwamba yanazungumzika, ina maana itakuwa ni mwendelezo wa hivi vitu kuendelea kutokea. Na kuna maneno ambayo yanazuka mitandaoni kwamba hivi vitu vitaendelea kutokea. Yani hivi Singida na Yanga, yani ni vitu ambavyo vinafanana fanana fulani, ukivichunguza kwa ndani unaona kama vinafanana. Kwa nafikiri kulikuwa kuna haja ya kuclarify jambo, kama kanuni zimefuatwa well and good, lakini kama hazijafuatwa kuna haja sasa ya Singida nao kutake action kwenye hili swala. Lakini kwa mpira wetu tunavyojua, tusubiri na kuona.
Yani ili swala, yani huyu kocha wa Singida angekuwa labda ni kocha wa Azam ama Coastal Union, Coastal angekuja na huo ujumbe, mimi ningeshtuka. Lakini kama ujumbe unatokea Singida, siwezi kushtuka.
Jambo limeisha.
Kama Yanga walikuwa na mahitaji ya kiungo, Singida wamemsajili mchezaji asubuhi, jioni wakawapa Yanga, sio swala la kushtuka.
Kipa Metacha.
Yanga wanaelekea siku moja, masaa mangapi? Matatu, dirisha lifungwe. Yanga hawana kipa wa ziada. Singida wamemtoa Metacha, wamewapa nani? Yanga. Sio swala la kushtuka, umeelewa? Na hata hii ajenda, kuna clip ya Ahmed Ally
Ukiachana na kushtuka Juma, yani ndio inavyotakiwa kuwepo, ndio
Au labda kuna ofa nzuri wanawapa bana,
hapana.
inavyotakiwa kuwa.
tupeni huyu bana.
Hapana cha ofa. Yaani ni kwamba kuna aina ya wachezaji huwa wanapelekwa pale ya kusikilizia. Kuna yule mkongomani nani?
Manu bora la bota.
Bora, Manu Bora yule, si ndio? Yule aliwekwa kwa ajili ya watu wamtazame pale, lakini hakuwa na performance nzuri, dili watu wakaiua juu kwa juu. Kwa hiyo hata kwenye hao wachezaji ambao wameombewa uraia, kinachosemekana kwamba ni mpango mkakati ambao uko pale kwamba hawa wanatazamwa kuelekea msimu
Wakaicancel.
Yani watu wako field pale.
ujao. Yes. Kwa watu wanafanya homework tu pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo halishtui sana kwa asilimia kubwa, na ndio maana unakuta hata wapinzani pia wamekuwa wanalalamikia hili swala.
Naam, vizuri. Mimi nikishaona tu taarifa yote ile inakuja, tunaomba utulivu kwa wakati huu.
Hiyo shughuli imeisha.
Basi huo utulivu mnaweza mkaendelea nao pia wakati wote.
Basi Singida wamefanya hivyo wao baada ya kelele.
Ila wamesikitika.
Wamesikitika.
Ila kwa sio kufikiria, yani walishtuka baadaye wakasikitika moja kwa moja.
Alafu ndo akasikitika.
Hata kipindi ambacho Singida wakiwa na Joyce Lomalisa, nani Yanga wakiwa na Joyce Lomalisa, Singida waliwapa kibabage. Dili zao waga zinakuwa hivi. Huyu anaenda kwa mkopo. Alafu akishacheza miezi 6 tunasikia kwamba usajili rasmi. Israel Patrick Mwenda sikaumia nani ya ukwasi. Singida wamewapa bana ili msiteseke, huyu hapa mchukueni.
Bana huyu mtu. Lakini inawezekana zikawa biashara nzuri. Yaani wewe kunaweza kuwa kuna mtu ukifanya naye biashara zinaenda vizuri, basi mimi nakuwa nafanya biashara sana na wewe.
Kuna mchezaji gani ambaye katoka Yanga anaanza kikosi cha kwanza ukamwona yuko Singida?
Kwa sababu mimi sijafikia hatua ya kununua mtu kutoka kwako, lakini wewe mimi muda wote kama kuna mtu umemuona tufanye biashara kwangu. Inaweza kaa ni katika nia nzuri.
Hapa Singida aliwazuga tu watu kidogo hapa kwa Habibu Kiombo kwamba wamemchukua wao wakampeleka Simba ili kuhakikisha kwamba wana balance, lakini bado kwamba mizani ya huko inaonekana imeegemea zaidi kuliko upande mwingine.
Hivi kumbe chuma kimetambulishwa Disemba 31.
Naam. Nani? Huyu.
Na bado hakijafanya kazi.
Hamdi.
Hajafanya kazi yote bado.
So, wamecheza michezo ya ligi,
Ligi hajacheza. No.
ana mchezo walicheza dhidi ya Mashujaa.
Kacheza mchezo mmoja wa Mashujaa.
Dhidi ya Mashujaa aliwakamua tatu.
Basi.
Basi ni tija nzuri. Tumalize basi na kwenye gazeti hili tulionalo hapa, Mwanaspoti.